Yangu wewe ambaye unamwasi Mwenyezi Mungu, unazini, unacheza kamari, unafanya machafu mengineo yoyote yale. Ndugu yangu wewe ambaye dunia imekuteka, umekuwa mateka wa dunia, unaona dunia nzuri inameremeta, inapendeza, inang'aa. Wewe ambaye unafanya hiyo kosa au hiyo dhambi, haijafika wakati ukajiuliza ya kwamba kama ninachokifanya kinanipendeza hivi, je, huyo aliyeiumba hii dunia hana ambacho ni bora kuliko hicho? Bila shaka anacho. Wewe unaibeti, unaona beti, unapata raha kwenye kubeti, unafanya kamari, unacheza, unasikia raha. Wewe ambaye unazini, unaona raha kwenye kuzini kwako. Wewe ambaye unafanya ushirikina, unaona raha kwenye kufanya ushirikina wako. Hatujiulizi kwamba huyu aliyeiumba dunia na hivyo vitu hana ambacho ni zaidi ya hivyo? Bila shaka anavyo zaidi ya hivyo. Hasa kwa nini tusijizuie kwenye kuyaendea haya makatazo yake ili tuwakutane na vilivyo bora zaidi ya hivyo ambavyo tunavifanya? Ni kwa nini tusiweze kufanya hivyo? Dunia hii tumeweka kama vile sehemu ya kupita mtihani. Leo upo, kesho haupo, tunapita tu. Lakini tukapewa vimitihani vya tukapewa mitihani ya kukataza baadhi ya vitu tusivifikie, ili tukienda kwake Mwenyezi Mungu tutavifikie hivyo vitu. Wai usijizuie kuvifikia, kuyaacha yale makatazo, ili uende ukakutane na yaliyo bora kuliko yale. Tujitathmini, tujitathmini. Uenda ukaona ni sahihi unachokifanya, ukaona pengine utaishi miaka mingi. Kuna wengine wanajihakikishia kabisa, mimi nitaacha hiki kitu nikiwa na miaka fulani, lakini ujue kabisa wewe huna garantia ya hiyo huo muda kufika. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, lakini hujui utaondoka lini, na hakuna tauba kwa mtu ambaye amefikwa na mauti. Hasa wakati ulionao ni sasa, wakati wa kuamua njia yako ni sasa. Hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo utaenda kuamua njia yako, ila saa hizi ndio wakati wewe kuamua njia yako, au uende peponi au upite njia ya motoni. Huu ndio wakati sahihi, huu ndio muda wa wewe kupanga nini kinafuata, unazika au unasafirisha. Huu ndio muda wa wewe kuweza kufanya maamuzi. Kinyume na hapo utakuwa umepotea, utakuwa umechelewa.